Kipindi cha Walisema. Ni wanani walisema? Sema, sema. Fuatilia kipindi kipya hichi katika channel ya Rais TV Nurul Islam upate nafasi ya kufaidika na mengi. Fuatilia kipindi hiki bila kusahau kusubscribe katika channel yako ya Rais TV, WhatsApp, Facebook, Twitter na Instagram. Tunakuletea kipindi hiki ili upate faida nyingi katika dini yako ya Uislamu.
Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu mtazamaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam, leo tuko katika barabara 22 0 ya 20 kwenye kipindi chetu kinaitwa Walisema. Ni wanani walisema, tutaenda kuyatambua mbele ya safari. Tuko na mfuatiliaji wetu mkubwa sana, miongoni mwa wafuatiliaji wakubwa, na hichi kipindi tunaingia kwenye mahojiano ya kuwauliza ubovu wa bahati ambao tunapatikana nao katika channel ya Rais TV. Upi ubovu unapatikana kwenye channel yetu na ipi mafanikio ambayo wanapatana nayo? Leo tuko na mtangazaji wetu atajitambulisha, yeye mfuatiliaji wetu atajitambulisha mwenyewe, na nikizani sio mara ya kwanza wala mara ya pili wala mara tatu, na ni miongoni mwa watu ambao wanatusukuma mbele. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shekhe wangu, kwa majina sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Itangishaka Hashim.
Na tunashukuru sana watu wote wanakufuatilia, na kuna wengine wanakufahamu ila wengine wanakujua katika sura tu, hawajui maeneo yako ni wapi na unafanya kazi gani hapa.
Mimi nafanya kazi barabara 22 namba 19.
Naam, kazi gani hiyo unaifanya?
Nafanya kazi ya kuuza rangi za gari. Hivyo.
Na huyu shekhe wetu anaitwa Tangi ni mtu wa kwanza ambaye aliwahi kufaulu kwa maswali ambayo tunauliza watazamaji wetu wa channel, na ni miongoni mwa watu ambao huwa wanatukaribia sana na wanatupa manani sana mashauri. Naam, leo tulipenda tufanye kipindi rasmi na wewe, sio wewe tu bali ni wote wale ambao wanakuwaka kwenye mstari wa mbele, kwanza kuna namba 1 mpaka namba 10. Ni ubovu gani ambayo umeshaukuta katika channel ya Rais TV unaweza kuukosoa leo kwenye mtandao wa kijamii na watu wapate nafasi ya kusikia, kama gisi kuna wengine wanakuwaga na ubovu wa kuandika kwenye mtandao?
Kwa kweli Rais TV kwa maoni yangu haijakuwa na ubovu wowote. Bali ni channel nzuri, huwa inahamasisha, na ningependelea muwe mnauliza na wanawake. Juu mara nyingi napenda kuuliza wanaume. Muwe mnatembelea na wanawake mnauliza, inakuwa ni bora zaidi. Hicho tu ndio ningependelea chenyewe.
Tunashukuru sana shekhe wetu kwa oni lako. Ndio wanawake tunawakuta kwa bahati mbaya, unasikia wengine wanaogopa kamera na nini, lakini hii ni kipindi cha kwanza. Na kipengele cha pili ni ipi faida ambayo unaipata katika channel ya Rais TV Nurul Islam na kukufanya wewe mtazamaji namba 1, sababu tumeshagundua kama wewe ni mtazamaji namba 1 kabisa.
Kwa kweli Rais TV huwa naifuatilia sana, inaelimisha, ina mawaidha, tena mawaidha mazuri mazuri. Kwanza ina vipindi vya maswali, maswali yenyewe ya faida. Ukibahatika kuweza swali huwa unapata angalau kidogo 5,000, 10,000, sivana na ile bahasha walikuwekea ndani.
Naam, na jamii yote ya mtandao huu wa Rais TV ilisema hivi, kama kweli uko mtazamaji namba 1, ni mawaidha ya mtu gani ambao unakuwa unaipenda sana, huwa ukiingia kwenye Rais TV unapendaga umtizame sana sana?
Mawaidha huwa nafuatilia sana mawaidha ya Misigaro. Misigaro huwa anaelimisha sana kabisa katika dini, wala hana mushkini kabisa, ni mtu wa istiqama, yuko na msimamo, huwa namfuata sana, na ikibidi hata mawaidha yake Ijumaa huwa namfuatilia sana inshallah.
Na unaweza kukumbuka ni mada gani ambayo uliipenda sana ya Sheikh Misigaro kukufanya wewe uipende Rais TV Nurul Islam?
Mada alizungumza siku moja bara 17 namba 11 ya kuhusu Masih Dajjal. Hayo mawaidha alikuwa amenikosha moyo kabisa.
Yani ilikufanya mpaka uendelee kubaki kuwa mustami kabisa katika mada zake.
Mpaka sasa huwa namfuatilia hata vikao vya Ijumaa pili huwa akitoa mawaidha huwa tunamfuatilia kwa makini sana.
Na katika vipindi vya maswali na majibu ama vipindi vyote ambavyo tulivyovitangaza katika channel yetu, Ni kipindi gani ambacho kilikufurahisha zaidi na uendelee kujifanya kuwa mtu wa kujisukuma sana kwenye channel?
Kwenye vipindi huwa vipindi hamjakuwa na vipindi vingi. Vipindi mko navyo mara nyingi vipindi vya maswali.
Ndio.
Hamjaingia, hamjatafuta vingine vipindi. Hapo sasa ningewaomba mtafute vingine vipindi. Isiwe maswali tu. Na mahojiano kama haya unamkuta mtu kwenye ofisi yake unamhoji vipi kazi, kazi vipi inaendelea aje, kazi mambo kama hayo.
Ndio.
Umesha
Katika kipindi cha maswali na majibu ni kipindi gani kiliwahi kukufurahisha sana na ni mtangazaji gani uliwahi kumuona na kufurahisha sana kwa watangazaji wote?
Watangazaji
Tuko na watangazaji wawili, kuna mimi hapa Abdallah Nduimana Mukhtar na kuna mwingine Abdul Karim.
kwenye watangazaji mwanifurahisha sana ni wewe.
Kivipi? Na ni kipindi gani hicho kilikufurahisha sana?
Kipindi kinifurahisha ni wakati umemhoji mnani Msenegali mmoja kule Ufaransa. Huwa umenifurahisha sana.
Mashallah, barakallahu fik, jazakallahu khaira. Na hicho kipindi ndicho kilikufanya sana, yani ukiona tu Rais TV unakumbuka hicho kipindi.
Hicho kipindi wakati nilikifuata ilikuwa sehemu za Bwiza kule, kamkuta pale mkaanza zungumza Faransa pale, Msenegali akafurahi sana kuhusu mambo yako kisi unazungumza na akafurahia kisi maswali unamuuliza, huwa mpaka akanifurahisha hicho kipindi hicho.
Ndio. Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Na ndugu yangu mtazamaji, kama gisi tulivyokuambia kama huyu ni mtangazaji wetu namba 1 gisi tulivyomgundua katika channel ya Rais TV. Mara kitu kikipanda mtandaoni yeye huwa ndo anakuwa mtu wa kwanza kuitizama, na leo amewathibitishieni kama ni mtangazaji namba 1 kabisa. Na ni ipi ni ushauri upi ambao unategemea kuuacha katika channel ya Rais TV ili mradi tupate nafasi ya sisi ya kwenda mbele, ama yani pendekezo zako za muhimu sana tatu tu katika channel ya Rais TV?
Kwa ushauri wa Rais TV, kazi zenu huwa ni nzuri. Na kazi kuwa nzuri baadaye kesho inakuwa ni mafanikio mazuri. Kumbe hapa katikati panatakiwa pa juhudi. Kama juhudi gani? Manake mnawapitia kwanza, cha kwanza mnapitia watu sokoni, mnawakuta watu makazini. Hiyo ni juhudi moja mko nayo zaidi ya zingine channel zingine. Huwa channel zingine za tuzijui. Kuna channel nasikiaga na Shamsi TV lakini haipitiagi watu. Lakini kwenye moyo na Rais TV huwa inapitia watu. Hiyo moja ni bora zaidi mnayo kuzidi hata channel zingine.
Ndio.
Na hivi vipindi vya maswali ni maswali na naelimisha wengine wa vijana. Kama wanakutokea kuuliza, hawakushiki kwa makini au shike utoito watakushika kwa nguvu, sogelea maswali wakuulize. Uone ni elimu kuna ongezea katika kichwa chako. Umeshasikia? Ni elimu kuna ongezea na ni ubora zaidi. Kuna swali unauliza ulikuwa unaijua lakini jua kwa kukupa kamera unafuna poteza ile swali. Lakini vizuri wao wanasogelewa vijana. Rais TV kutembelea ni bora zaidi. Ni kitu cha dini unazungumzia katika ni kamera, baadaye dunia nzima ukiingia kwenye YouTube huona kuona na wanakuona kwa kupitia ile elimu ulikuwa nayo afu unaitangaza. Umeshasikia? Ubora wa Rais TV wanatangaza kidini, tena wanatangaza elimu, tena wanatangaza umaarufu wa dini yetu ya Kiislamu inshallah.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Naam, ndugu zangu mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Walisema ni Wanani Walisema, tutaenda kuyaona mbele ya safari, na njoo ayo ayo ya wale ambao walitutuma tuwaulize kweli kama tuna watazamaji wakubwa ambao wanatazama kweli. Mtazamaji wa kwanza huyu hapa Sheikh Tangi, anafanya kazi yake ya rangi hapo barabara ya 22 namba 19. Tuendelee pia kufuatilia kipindi hiki, tutafaidika na mengi sana, sio tu wafanyakazi na watazamaji, na mashehe pia wakubwa wakubwa, na wale mashehe wetu wa mtaani, mashehe ambao wapenda kupita kwenye mtandao tutawalazimisha tu, bali ni kipindi kinahusikana na dini tu. Hapo hatuna mengi ya kuongea shekhe, tunashukuru sana, Allah kulipe kheri kwa kuacha muda wako kwa kuja kututizama hapa na kuja kujibu kwenye maswali, na akuzidishie pia wateja kwa huyu muda ambao unapoteza, ufanye maradufu katika maisha yako, upate nafasi ya kufanikisha, akufungulie pia milango ya riziki. Naam, kwenye mitambo tuna shekhe wetu Abad Sauda Abu Chumvi Abubakar Kiumbe, na kwenye microphone tuna Abdallah Nduimana Mukhtar, jogo wa serikali. Taka usitake, sisi tunatangaza mambo yetu, lakini hatuhusikani na serikali yoyote ile, ila sisi serikali ni ya nafsi yetu, bali insanu ala nafsihi basira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.